Sasa natoa maelekezo, katibu tawala mkoa yuko wapi? Hatuwezi kuvumilia hali ya namna hii, uzembe uliokithiri namna hii, na tunaendelea kuuacha humu kwenye halmashauri hii. Kachukue hatua zinazostahili. Wasimamishe kazi watu wafuatao, na wengine utaenda kuongeza mwenyewe. Kuna mganga mkuu hapa wa hii wilaya, si ndio? Majengo ya matibabu yanaachwa namna hii. Si umenielewa? Kuna mganga mkuu hapa, si ndio? Lakini kuna maafisa wengine waliohusika. Kuna mambo ya manunuzi hapa. Humo ndani kuna vifaa ambavyo vimerundikana mle ndani, hata havijulikani vinatoka wapi, vinakwenda wapi. Alafu mnasema fedha zimekwisha. Yaani unanunua vitu vya kumalizia wakati huna tofali za kujengea mradi. Ni uzembe katika manunuzi. Mchanganye na huyo. Lakini hapa mtendaji wa kata, hapa kuna mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa kijiji, kuna afisa tarafa. Wote jumuisha hapa.
Miongoni mwa vituo vilivyopandishwa hadhi kutoka ngazi ya zahanati na kuwa kituo cha afya baada ya majengo mbalimbali kujengwa na kukidhi vigezo vya kuwa kituo cha afya.
Kwa hiyo hapa hakuna activity yote ya kufanyika zaidi ya kuendelea kutunza majengo yaliyopo ambayo yako chini ya mfawidhi.
Mnaridhika na hii hali?
Hapana, hairidhishi mkuu.
Mwezi huu wa pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka tarehe 18 kuna zoezi la chanjo ya kitaifa ile ya surua rubela, na tayari kwenye kituo hiki Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wameshachanja baadhi ya watoto, na tutakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama itakupendeza, basi angalau kwa wazazi watakao kuwa wachache hapa uweze kutuzindulia angalau kalizindua kimkoa.